Basi ni kama ilivyokawa, kama ilivyodawa, kama ilivyokawaida, basi tunaunga katika sehemu safi ya pili na hii itakuwa ndio final episode baada ya kumaliza ile sehemu ya kwanza ya tamthilia yetu bomba sana ambayo tulikuwa nayo takriban kwa muda mrefu zaidi, kwenda kujua mengi sana kati ya yale machache ambayo tulikuwa tumeanza nayo katika sehemu ya kwanza. Hebu tuende tukaanze rasmi katika sehemu ya kwanza pale tulipoishia katika sehemu ya pili. Basi tunaanzia pale ambapo mkali ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Fini akiwa anahitaji kumpeleka kesi sehemu ambayo tujui ni ya wapi, na amesema ni lazima amfikishe katika eneo moja hivi ambalo anaamini lina umuhimu sana. Basi njiani bibi akiwa ameendelea kupigwa ile nusu kaputi na kwamba akiwa ajitambui zaidi kwamba nini ambacho kinajiri kwa wakati huu, mkali aendelea kuichapa gari moto na anadai kuna sehemu maalum anahitaji kumfikisha bibi, na inaonekana wakati huu mkali amekasirika zaidi sana kwa kile ambacho alikifanya bibi kwa mara ya kwanza. Lakini mtaalamu akiwa njiani alikuwa anapiga simu katika eneo moja hivi, hatujajua ni eneo la aina gani, lakini anaonekana kuna kitu ambacho anakihitaji, yani bila shaka ni mafuta, kwa sababu gari inaonekana kwa wakati huu haiko vizuri sana katika swala la mafuta. Basi Bintibu aliweza kufika katika sheli moja kubwa sana katika eneo la mji huko pembezoni kabisa mwa mji. Baada ya kufika hapa, alichofanya ni kumtuliza bibi kwa kumvalisha kofia na kujifanya ni mtu ambaye yuko busy sana na yuko na mtu wake maalum. Lakini pindi ambapo alifika katika lile eneo ambalo anatakiwa kuchukua mafuta na kuweka, alikuta tayari mashine ina shida, hivyo alihitaji kuingia ndani ili kujua ni nini ambacho kinaweza kumsaidia kumpatia mafuta. Basi wakati ule bibi akiwa nje pale, alikuwa anajaribu kutafuta nafasi yoyote ya kuweza kutoa ishara ambayo aliamini ingeweza kumsaidia au baadhi ya watu wangeweza kutambua kwamba yeye yupo katika hatari kiasi gani. Lakini ambayo katika eneo la mji pembezoni kwa kidogo kila mtu yuko busy na mambo yake, lakini Tala Bintibu kwa bahati ambayo inaonekana kwa bomba zaidi, bibie alianza kurejesha nguvu zake taratibu, lakini pia kuna gari ambayo inaonekana iliingia katika eneo hili. Bibi akiona ambao kuna huku akiwa anahitaji kupata msaada, aliweza kumuona mtoto mdogo mmoja hivi. Hii ilimpa kumbukumbu ya maisha ya zamani dhidi ya kijana wake ambaye tayari alishampoteza maisha. Lakini hapa bibi aliweza kukutwa na mamake, yani yule bwana mdogo ambaye alikuwa anamshangaa bibi aliweza kukutwa na mamake na kufikia sana. Lakini mwanamke huyu pindi ambapo alimtazama bibi aligundua bila shaka yupo katika matatizo mazito zaidi. Na mkali haikuchukua muda aliweza kurejea, na tayari mama kuna kitu ambacho alikuwa na kisi katika akili yake. Basi mwamba baada ya kujaza mafuta aliendelea kuichapa chuma na kuelekea katika sehemu ambayo alimwambia bibie lazima amfikishe. Kumbuka hapo bibie saizi ni kama ameparalyze, yani hawezi hata kurusha hatua za miguu, kilichobaki ni macho tu na eneo la uso kidogo ndo linakuwa liko bomba zaidi. Basi mkali baada ya kufika katika ile eneo alihitaji kufanya kitu kimoja ambacho kiliweza kumweka katika eneo la usalama zaidi. Alihitaji kubadilisha yale mavazi ambayo ametoka nayo katika eneo lile la hatari kule na kujifuta baadhi ya damu ambazo alikuwa amezipata baada ya kumchoma visu vingi sana ule mzee. Bibi alikuwa akishuhudia ili tukio kwa makini zaidi. Basi mwamba aliendelea kujiweka sawa, kujiweka bomba zaidi tayari kwa ajili ya kuhakikisha anaenda kuianza safari, na anasema kuna sehemu ni lazima hakikisha anaweza kumfikisha bibi. Lakini mwamba kwa bahati ambayo ilikuwa nzuri, kuna gari ya polisi ilifika katika lile eneo. Na huyu mwamba baada ya kufika katika ile eneo, moja kwa moja alienda katika kioo na kumgongea huyu bibi ili kutaka kujua hali yake. Lakini Tala Bintibu mkali alivyoweza kusikia ile migongo ya ule mzee, aliweza kuinuka taratibu katika eneo moja la chini kabisa ya gari. Aambia, nafikiri utakuwa umepata shida na nimekuja hapa nikiwa nahitaji kuhakikisha kukusaidia kama kuna shida yoyote ambayo imekupata. Lakini mkali alimwambia hakuna shida yoyote ambayo imempata yeye, zote hizi ni gari zake, ila alikuwa tu anahitaji kuiacha moja kwa sababu inaonekana nyingine haiko vizuri sana katika swala la mafuta. Lakini askari amwambia kitu kimoja, anahitaji kupata utambulisho wako vizuri ili niweze kujua wewe ni nani na unajishughulisha na nini haswa. Bastard binti huyo afande aliweza kukagua kitambulisho cha mwamba na kuweza kuangalia kwa makini zaidi kwamba huyo mwamba ni nani na anajishughulisha na nini. Asema na mashaka sana na hiki ambacho kipo katika hii gari ambayo inaonekana umeifunga vioo, hivyo siwezi kujua nini ambacho kiko ndani. Hasa naomba upande wa pili, bibi anajaribu kuangalia namna gani anaweza akatoa ishara ili aweze kupatiwa msaada na huyo askari, kwa sababu ni kwamba kwenye gari huko haonekani, kwa sababu mwamba alikuwa amepiga full tinted. Lakini baadaye mkali kuna kitu ambacho aliweza kukisikia, ni zile jitihada za bibi kushusha kioo.
Na alimwambia kwa hiki ambacho anakiona kinaendelea hapa kitakuwa sio kitu kizuri zaidi. Kale alimwambia hii sidhani kama ni biashara yako, ni vema ungeweza kuachana na hili swala na kufanya mambo yako, tofauti na hapo itakuja kuwa mbaya mzee. Lakini askari alikuwa na king'ang'anizi zaidi, na hata hivyo alikuwa anahitaji kuhakikisha anamtoa bibi. Basi unaambia mkali ambaye anafahamika kwa jina la Finyi aliweza kupoteza, yani kumwangamiza huyo askari kwa kumpiga vibaya mno na mkanda fulani ambao alikuwa anahitaji kulivuta lile gari. Afu baadaye Tala Bintibo aliweza kuchukua mafuta na aliweza kuchoma moto ile gari kama kawaida yake. Yani mtu ambaye anapenda kupoteza ushahidi endapo anakuwa ameshafanya tukio. Na baada ya kumaliza mambo yote hayo, Mwamba aliweza kuondoka katika ile eneo, lakini tayari gari ya Afande ikiwa imechomwa, ina maana kuna ushahidi ambao utakuja kupatikana zaidi. Bibi anamwambia unafanya yote haya, mimi sababu ambayo inakufanya ufanye mambo yote haya nimeshaijua. Wewe ni mtu ambaye una hasira sana, kwani baada ya kuachwa inaonekana ulipata shida kidogo katika eneo lako la ufahamu wa akili. Hivyo umekuwa ni mtu ambaye unafikiri njia sahihi ya kuwafanyia watu wote ni kuwaua tu, kwa sababu uliweza kuachwa na baadaye uliweza kupoteza kile ambacho ulikuwa unahisi kina thamani kwako. Ile kauli ilimkera sana mshikaji, akajua huyo ameshafika katika mipaka ambayo nilikuwa sihitaji aweze kufika. Ambia sasa, kwa kuwa umeona na umeweza kutambua juu ya vile ambavyo navifanya kwa wakati wote, basi sitakuwa na nafasi ya kuweza kukutengenezea maisha ambayo yatakufanya uwe katika hali ya usawa zaidi, na mimi ambacho nitakufanyia wewe kitakuwa ni kitu kibaya kuliko vile nilivyowahi kufanya zamani zaidi. Lakini kumbuka, bibi alikuwa ameshachukua kile kipande, yani alikuwa ameshachukua ile sindano pale juu, na kuna kitu bibi alikuwa anahitaji kumfanyia mkali huyu kama timing tu, kwani kwa wakati huu bibi anaonekana hali yake imeweza kurejea vizuri zaidi. Basi Mwamba alikuwa anamchukua bibi na kumpeleka katika eneo moja maalum zaidi ambalo alisema ni lazima atahakikisha anaweza kumfikisha bibi katika eneo hili na kuweza kwenda kumaliza kile ambacho amekianza katika eneo hili hapa. Lakini mkali baada ya kufika huko alimwambia bibie mambo mengi, lakini bibie aliona ndo muda sahihi wa kuweza kumchoma sindano mshikaji ili aweze kumaliza kile ambacho mshikaji amekianza. Lakini bahati haikuwa nzuri kwa bibie, kwani bado bibie hakuwa na nguvu wala uwezo wote wa kuweza kuichoma ile sindano na kumwekea dawa mshikaji. Mshikaji alichofanya ni kitu kimoja kidogo sana. Alimwambia, kwa hicho ambacho umekifanya umenifanya niamini kwamba wewe ina maana unashindwa kutambua ile thamani ambayo nilitaka nikupe kwa wakati mwingine. Sasa nitakachokufanya kitakuwa ni kitu kibaya zaidi. Bibi anamwambia, kwa hicho ambacho unafanya kitakuwa ni kitu bomba zaidi, na kwa nini unanifanyia yote haya? Ni nini ambacho nimekikosa au nimekukosea wewe? Basi Mwamba baada ya kuingia nyuma aliweza kuchukua belo moja makini zaidi na alianza kumburuta bibi Tala Bintibu, kumvuta katika kimtumbwi kimoja kikiwa pembezoni kabisa ya mto mmoja mkubwa sana huko. Basi Mwamba sijui ni nini ambacho anahitaji kumfanyia bibi, lakini alikuwa ndani ya hicho kimtumbwi na alikuwa akielekea sehemu moja hivi. Lakini nyuma silaha zote mbili zilikuwa zinaonekana, na bibi alikuwa ni mtu ambaye tayari ameshakata tamaa juu ya maisha yake kwamba hakuna nafasi nyingine tena ambayo anaweza akaipata kwa baadaye. Bado kumbuka chuma ilikuwa inapigwa live kutoka SDC Production. Wasema ni Don't Move the Chosen One, au sio kizazi, tukiwa katika hatua za mwisho mwisho zaidi. Basi bibi aliweza kufanya timing moja ya ajabu sana na aliweza kumshambulia mkali kwa kisu. Mkali akiwa anazidi kuambamba, bibi aliweza kumpushi na mkali akaenda pembeni. Sasa kilikuwa ni kizaazaa kuweza kuiwahi hiyo bastola, na baada ya bibi kufanikiwa kuiwahi ile bastola, aliweza kumshambulia mkali kwa bastola. Basi tunaambia kutokana na kwamba bibi alikuwa ameshafungwa katika eneo la mikono, ina maana balansi yake ni ndogo sana, na ule mtumbwi Tala Bintibo ulianza kuingia maji, na maana huyo bibi ataweza kupoteza maisha katika ile eneo kwa sababu tayari ameshafungwa mikono na miguu yake haiwezi kufanya chochote. Basi bibi ambacho alikuwa anahitaji kufanya ni kuangalia namna gani ya kuweza kujisaidia kutoka katika hatari ambayo ilikuwa inamkabili sasa katika ile eneo, kwani kwa sasa anahitaji kuishi, na mwanzo alikuwa anahitaji kufa, lakini kwa haya aliyopitia kwa sasa anachohitaji ni kuendelea kuishi tu na kusalia katika uso wa dunia. Unaambia bibi aliweza kupambana sana kutoka katika lile eneo ambalo alikuwa katika kile kimtumbwi na kufika katika eneo moja ambalo ni kama la pembeni zaidi, kizimba ambacho kinaweza kufanya utoke katika eneo moja na kwenda eneo lingine la nchi kavu, sasa kutoka katika eneo la maji.
Basi akiwa ametulia hapa kwa pembeni na kwa mbali zaidi, aliweza kumwona mshikaji akiwa na mbamba na Tala bintibu aliweza kumfuata mwamba hapa ambaye alikuwa anaonekana kwa saizi hali yake imesha kuwa mbaya zaidi. Mwamba alimwambia kitu kimoja tu, unachohitaji wewe uweze kuniangamiza. Bibi alimwambia kwa kile ambacho ulikifanya mwanzo, sidhani kama unastahili kufa kifo chepesi kiasi hicho. Mimi nitakufanya ulipe kwa yale yote ambayo ulinitendea mwanzo. Kwa saizi sidhani kama na nafasi ya kuweza kuangamiza wewe kama unavyoniomba. E bwana, sasa nini ambacho nafikiri kinajiri katika sehemu safi ambayo itakuwa inafuata? Nafikiri itakuwa ni season 2, yani sehemu ya pili ya mzigo bomba sana wa Don't Move. Lakini kwa mwaka huu nafikiri tumemaliza 2024 katika sehemu ya kwanza, ya pili, na hapo ndio ilikuwa ni final episode bomba sana hapa ya tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la Don't Move. Na imani umefurahi sana, umeelimika, umeburudika na umejifunza vitu vingi sana. Tisha sana kwenye comment hapo ili mambo endelee kwa kibabe zaidi, na tuzidi kupeana support kwa kulike, kucomment, kusubscribe, kushare na kufanya mambo endelee kwa kizazi zaidi. Lakini mwisho wa tamthilia hii ndo mwanzo wa tamthilia nyingine. Kumbuka siku ya kesho tutakuwa na tamthilia nyingine bomba sana malizao ambayo inafahamika kwa jina la Omwezi ile ya Nigeria, itakuwa ni katika final episode. Asante sana kwa time yako. Let's say ciao. Wow, mambo hayo.